Nipashe Kitaa leo tuna maada kauli ambayo ameitoa JPM kuhusiana na kwamba hizi tiba za asili vipi? Kaka unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Lekuka. Mafua ilikuwepo kitambo. Sasa hasa hizi kipindi cha baridi cha masika masika hii mvua mvua hii, lazima watu utasikia tu anapiga chafya. Na madawa tunayetumiaga kipindi kile kabla ya corona, tunatumia kuna dawa unachanganya na mafuta mkia ya kondoo kama gelai. Hii hapa. Hii hapa. Hii inasaidia sana mambo ya kubana, vidonda vya koo, inasaidiaga sana.
Watu turudi katika tiba za asili. Kama wewe muuzaji wa tiba mbadala hii ya mitishamba, kwa upande wako hii kauli wewe uliweza kuipokea kwa namna gani au umeipokea kwa namna gani?
Nimeipokea kwa sababu yani rais ametamka vitu ambavyo tulikuwa tunatumiaga. Kwa hiyo sio kigeni kwetu. Watu wamesahau sana kutumia dawa za kienyeji.
Ili kupunguza joto linapokuwa kali mwilini.
Sisi tunatumiaga hii na hii hapa. Na nyingine tunatumia na hii.
Hizo dawa zinaitwaje labda?
Hii ni mkutano. Hii njanadwa. Hii argilai.
Na vipi zinapatikana sana kwa maeneo gani?
Hizo maeneo huko porini Masaini huko porini porini huko. Kuanzia Arusha, kuanzia huko hata Morogoro, Ngenda, Tanga, Simanjiro, kule Kiteto kule kote unapatikana hizi dawa hizi. Hiyo sasa hii ndio inaendana na kozi.
Pale ukiwa na washwa kidogo hapo unajisikia ovyo ovyo ndio hii.
Hii hapa unaona hii? Hii ndio mtu kama anawashwa na koa koa. Lodwa hizo. Hii olosuki. Unachanganya mafuta unachemshia.
Na hii hapa wanasema wanachanganya hii.
Hii lodwa hiyo unatwanga. Zote unakunywa.
Alafu unachanganya, unachuja hii dawa hii. Unachanganya ndio unakunywa. Utakuwa dozi mara hii, mara moja. Hiyo siku usile chakula kwa sababu mwili ndio unaingia. Yani mpaka huku unakuwa nalainika huku. Yani una nguvu.
Hata mwenyewe hapa natumia dawa za asili. Na juzi yenyewe niliumwa sana, kukohoa sana. Nikazama nikachimba mizizi yangu, kaja nikachukua dawa kidogo kwa Masai nikachanganya. Hali yangu safi sana, napiga kazi kama kawaida.
Ni kama malaria. Kuma malaria ilikuamka asubuhi natetemeka mbaya. Sasa ikabidi sasa mimi nikazama nikachimba mizizi fulani nyuma mahakamani pale Kinondoni. Nikachimba mizizi pale nikatoka. Nikachukua majani fulani ya 40 hivi nikachemsha, nikachukua maua fulani nikachemsha nikajifukuzia. Nikaamka kesho asubuhi niko safi mpaka sasa hivi.
Na joto vipi ilikuwa kali joto?
Joto ilikuwa kali sana, kali sana.